Haleluya. Unaweza kuinua mikono yako juu kwa ishara ya kumheshimu Mungu, maana yeye ni Mungu anayeweza mambo yote, na yeye ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Achilia moyo wako mbele za Bwana, hakika naye atatenda na atakupa haja ya moyo wako. Haleluya. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Haleluya, usinipite Bwana, usinipite unapodhuru wengine, mfalme wa amani. Haleluya, haleluya. Oh, oh, usinipite.
Usinipite Bwana, usinipite,
Oh, usinipite. Oh, usinipite.
unapogusa wengine, nami
Haleluya. Oh, Bwana, usinipite.
usinipite Bwana, usinipite,
Haleluya.
unapogusa wengine, nami niguse.
Oh, Bwana, oh, mkono wako unapogusa wengine, wanapopokea uponyaji, Bwana wangu, hata mimi bado nakungoja uweza wako na uamini, nitapokea tu uzima ukinigusa, machozi yangu Bwana yataondoka.
Usinipite Bwana, usinipite,
Usinipite. Haleluya,
unapogusa wengine,
haleluya.
Amen, amen. Naomba tukae, makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tunamshukuru Mungu tena jioni hii tangu tulivyotoka kwenye mkesha. Niwashukuru sana Praise. Najua mmechoka sana, lakini mmeamua tu kujitia moyo ili tumalizie semina hii. Mungu awabariki sana. Haleluya. Hawa vijana wamefanya kazi sana usiku kucha, wameimba paka kumepambazuka, hata sielewi umepumzika saa ngapi, lakini Mungu atawalipa. Amen. Lakini niwashukuru nanyi watumishi wa Mungu ambao mmepata nafasi ya kurudi tena. Najua wengi usingizi umewashika mpaka wameshindwa kurudi. Hata sisi wengine tumerudi, yawezekana kwa sababu ya majukumu, lakini vinginevyo nikiwaangalia watu wamelegea kama kuku yule mwenye kideri kwa sababu ya usingizi. Kwa na mimi sitatumia muda mrefu sana ili tupate nafasi pia ya kupumzika. Kesho tuna ngwe kubwa katika ibada ya asubuhi. Amen. Mnaweza mkavumilia nusu saa? Mnaweza? Ameni o amuna? Okay. Kwa hiyo nusu saa mnaweza kuvumilia. Basi ngoja nipige hiyo nusu saa, alafu tuache mkapumzike. Mmevumilia sana. Tunaendelea na ule ujumbe wetu, kitabu kile cha Matendo ya Mitume, mlango ule wa 9 mstari wa 31. Tumeielezea mistari yote 30. Kwa hiyo tunahitimisha na huo mstari wa 31 unaosema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi na Galilaya na Samaria, likajengwa likaendelea kuongezeka katika kicho Cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Waliokuwepo juzi wanafahamu kwamba tulikuwa tunaelezea, tulianza mwanzoni wakati tunaeleza maisha ya Paulo. Tulikaa kwenye kile kipengele kinachosema usimkatie tamaa mtu yeyote. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha mtu yeyote. Kwa hiyo usimkatie mtu tamaa kwamba huyu hawezi kukata shauri, huyu hawezi kubadilika, huyu ameshindikana. Mungu akiamua kumbadilisha mtu anafanyaje? Anambadilisha bila kujali ni muovu ya kiasi gani. Niliwapa ushuhuda wa mtu ambaye nilikuwa nahubiri kilabuni, alikata shauri akiwa amelewa kabisa. Namuongoza sala ya toba, nasema sema asante Yesu, na yeye anasema sema asante Yesu. Yaani mpaka walevi wenzake wananizomea, wanasema humo hamna kitu humo, huyo kisha kuisha huyo. Lakini wakashangaa kesho anawahi kanisani, na tukaendelea na mafundisho, na nilikwambia ndani ya miaka michache baadaye akaja kuwa mchungaji wa lile kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyozungumza tulikuwa tunamwaga, amestaafu sasa, lakini aliokoka kilabuni, amelewa, yuko chakali. Lakini baadaye Mungu kambadilisha, kamuokoa, na yeye akaanza kuhubiri na wengine, na kila tukienda naye kilabuni akisimama tu wanasema wewe hakuna haja ya kusema, kwa sababu tabia zako tulikuwa tunazielewa. Kama Mungu amekubadilisha, basi Mungu ni wa ajabu. Haleluya. Kwa hiyo tulisema usimkatie tamaa mtu yeyote, endelea kumwombea, Mungu atambadilisha. Wengine tuna watoto walioshindikana, wengine tuna waume zetu, si wake zetu, sijui ndugu zetu ambao tumewakatia tamaa kwamba huyu hawezi kubadilika. Lakini usimkatie mtu tamaa, Mungu ana uwezo wa kumbadilisha. Na sisi wengine nimeshuhudia ushuhuda wangu kwamba usituone hivi ukafikiri tulizaliwa watakatifu. Hapana, tulikuwa wasumbufu kweli. Nilikwambia hata kijijini kwetu baada ya mimi kuokoka, wanakijiji wakasema hivi kweli ataweza huyu? Wakatuhesabia wiki, mwezi, wakasema ngoja tusubiri wakati wa ngoma zimeisha, ngoja tusubiri wakati wa nini zimeisha. Wakashangaa tunasonga mbele mpaka tunaenda mpaka sasa ni watumishi wameshakubali kwamba kweli Mungu akiamua kumbadilisha mtu anambadilisha kabisa. Kwa hiyo usimkatie mtu tamaa yeyote. Amen. Hata kama yani anafanya mambo ya ajabu, anatengeneza ushuhuda, ipo siku atabadilika. Na tukafuata juzi kwamba tukawa na kipengele kinachosema faida ya mtu mmoja anapokata shauri sio faida yake mwenyewe, ni faida na kwa watu wanaomzunguka. Nilisema wokovu sio faida yako mwenyewe, ni faida pia ya jamii inayokuzunguka. Kwamba wewe ukishakata shauri, wanaonufaika na huo wokovu sio wewe peke yako, ila na watu wanaokuzunguka na wao watanufaika na huo wokovu. Kwa maana ya kwamba kama pia mtu hajakata shauri, hajaokoka, yale mateso hayampati yeye peke yake, hata sisi tutashiriki matatizo ya dhambi zako. Ndio maana nisema ukiabudu na mtu ambaye bado ni banzi, hajachongwa, hajawa furniture, sio tu yeye mwenyewe, lakini hata sisi ambao tunasali naye tutapata tabu. Sasa hapo ndio maana unasoma mistari inasema watu wakapata raha, makanisa matatu yakapata raha. Anaokoka mtu mmoja, alafu watu wengine wanapata raha. Kumbe Sauli peke yake ilitosha kulitesa kanisa. Ndio maana juzi nikasema kama yuko mwenye dhambi katikati ya kanisa, anawafanya na nyewe wengine mkose sifa. Yaani wenzake kana kwamba tulimtuma akachepuke kwa pesa za kanisa. Utafikiri sisi ndio tuliotoa budget, kumbe ni yeye mwenyewe alijiendea mwenyewe. Lakini kwa kuwa ni miongoni mwetu, yale madhambi aliyoyafanya, uchafu wake tunachafuka wote. Amen. Wakati mwingine, siku moja nilikuwa napita mahali, nikakutana na mtu amelewa mbwi.
Wakasema mchungaji, kondoo wako huyu. Kumkataa unaona aibu, kumkubali unaona aibu. Unabaki tu, hey, jamani dunia, hey, jamani. Sasa kondoo wako huyo. Kwa amelewa mmoja, amelilewesha kanisa zima. Ndio maana siku moja tulikuwa tunashuhudia nyumba kwa nyumba, tukakuta watu wanasema kanisa lenu tuko tayari kujiunga na nyie. Lakini tunachojiuliza, hivi si nyie ndio mnaosali na yule mzee fulani yule? Sasa alikuweko jamaa mmoja tulikuwa tunasali naye cha pombe, tukitoka kwenye ibada anapitiza kilabuni. We bwana, mambo haya anasema yanawahusu nini? Kila mmoja na msalaba wake. Bwana, unatuchafua wote. Alikuwa asikii. Sasa wale watu wakawa wanasema tunatamani kujiunga na nyie, lakini mbona yule mmemshindwa? Tuliporudi, maana ilikuwa Jumamosi, Jumapili tukaitisha kikao cha ghafla. Tukamuita tukasema, ise, kweli Biblia inasema muache miti sijui na ngano na magugu vikue pamoja. Lakini Biblia haijasema muache miti, imesema magugu. Sasa wewe umevuka kiwango cha magugu, umekuwa mti. Hatuna namna, tunatafuta shoka. Tukamwambia ukae pembeni. Tulipomweka pembeni, wapagani sijui wanafuatiliaje. Siku ile ile wakapata taarifa kwamba wamemtenga yule jamaa. Wakasema sasa ndio limekuwa kanisa sasa. Sasa tunaweza tukajiunga. Na kweli tukapokea watu wengi kweli. Kumbe yule jamaa alikuwa kigogo kilichozuia watu wengine kumwamini Yesu Kristo. Kuna majitu tunayafuga kanisani, tunafikiri tuna hekima, kumbe yale yanatuharibia kazi. Amen. Hatusemi tuwafukuze waendelee kusali, maana mtu akiwa kanisani yuko sehemu sahihi, yuko gereji, yuko hospitali. Lakini shida inayokuja pale ambapo haya mabanzi tunayapa nafasi. Hebu fikiria, mtu ni banzi alafu anakuwa mzee wa kanisa. Mtu ni banzi alafu linaimba kwaya. Mtu ni banzi alafu mnampa nafasi kanisani. Hivi mnafikiri hadhi ya kanisa inakuwaje? Amen. Siku moja nilitembelea makambi ya wakimbizi kule Kigoma. Huwa tunaendaga kuhubiri kule. Nilipofika kwenye yale makambi, tumehubiri. Sasa tumefika mwishoni, tunasema kila mmoja alete mahitaji yake tumuombee. Mmoja akanyosha kidole akasema, mchungaji, mimi naomba mniombee. Tukasema tukuombee nini? Akasema ombi langu sio la kwangu mwenyewe, ila la wanakambi wote. Tunaomba mtuombee jambo moja, serikali yenu inatunyanyasa. Nikasema inawanyanyasa vipi? Wakasema wanasema turudi tuende nyumbani, wakati sisi tunaamini nyumbani hakuko salama. Sasa bahati nzuri nilikuwa na namba za kiongozi mmoja serikali, nikampigia nikamuuliza, eti mnawanyanyasaje hawa wakimbizi? Akasema mchungaji, kwani uko wapi? Nikasema niko huko Kigoma kwenye makambi ya wakimbizi na ubiri. Akasema tena uwasaidie sana hao jamaa, ni wasumbufu. Na yeye analeta mashitaka, anasema hao ni wasumbufu. Nikasema kwa nini? Akasema hao jamaa, kitu ambacho mimi nakishangaa, kule kwao sasa hivi kuna amani na rais wao amesema wanatakiwa warudi. Tunawaambia mrudi nyumbani kwenu, hawataki. Na tumesema kama mtu anaona hataki kurudi nyumbani, tumegawa fomu, wawe na uwezo wa kuomba uraia. Tumewatengea na maeneo, walitenga sijui Mpanda, sijui Tanga, sijui na wapi, ambayo kama yule anayetaka kuwa raia wa Tanzania ajaze fomu awe raia. Wakasema na yenyewe hawataki. Yaani kurudi nyumbani hawataki, kuwa raia hawataki, wanataka wakae tu humu. Sasa nikawauliza, eti nyie, taarifa niliyoipokea serikalini ni hii kwamba kurudi kwenu hamtaki, kuwa raia hamtaki. Wakasema kweli, kuwa raia hatutaki na kurudi nyumbani hatutaki, tunataka tuendelee kukaa hapa kwenye makambi. Sasa mashirika yaliyokuwa yanawatunza yamemaliza mkataba, yanaamua kurudi. Sasa mtaishije? Na bahati mbaya kwa sheria za kimataifa wakimbizi hawatakiwi kujenga nyumba za kudumu, hawatakiwi kupanda mazao ya kudumu, maana wao ni watu wa kukaa pale na kuondoka. Kwa hiyo hawana shughuli za kudumu. Mwisho sasa wanakata miti, wanaharibu mazingira, wengine mpaka wanatoka, ndio wale mnikusikia wanateka magari, wanapora watu, kwa sababu hawana kazi za kufanya. Sasa kwa nini msirudi? Wakasema hatutaki. Omba uraia, hatutaki. Sasa wakati natafakari hili, ndipo Roho wa Mungu akasema, Mnavyoteseka na wakimbizi hao ndivyo na mimi ninavyoteseka na wakimbizi waliokimbilia kanisani. Akasema wako watu ambao wamekimbilia kanisani, wametoka kwenye nchi yao ya kipagani, wakaamua kutafuta nchi yenye amani ambayo ni kanisa, na kweli tukawapokea pale kanisani. Sasa cha kushangaza, kuomba uraia wa ufalme wa Mungu hawataki, kurudi kwenye upagani hawataki, wanataka waendelee kuwepo kanisani. Sasa hivi tufanyeje? Yaani unamwambia anayetaka kukata shauri na kubadilika hawataki, wanaotaka kwenda kwa wapagani hawataki, wanaamua tu wakae hapa. Sasa changamoto, ukiishi na wakimbizi wa kiroho kanisani, yale mambo ya msingi hawawezi kufanya, maana wao sio raia wa ufalme. Kwa hiyo wanachofanya ni kuharibu mazingira. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya sasa nikapata taarifa wako wakimbizi ambao wanachomoka mule, wanaenda uraiani, wanakuwa kama raia, lakini kumbe ni wakimbizi, wanazoeleka mpaka wengine wanapewa na vyeo wakati sio raia. Na ndivyo hivyo hivyo hata kwenye ulimwengu wa roho kuna watu ambao wapo kanisani, sio raia wa ufalme, ila wana vyeo katika ufalme wa Mungu. Ndio wale ambao niliosema inafika wakati mnapanga mambo kama kanisa, mambo ya kiroho, kwa sababu mna mtu ambaye bado hajabadilika na yupo na yeye na ni miongoni mwa viongozi. Hivi mnatarajia hayo mambo ya kiroho yatapitaje? Kila mkisema tuwe na maombi, yuko kinyume nayo. Kila mkisema tuombe na kufunga, yuko kinyume nayo. Kila mkisema tuwe na mkutano wa kiroho, yuko kinyume nayo. Kila mkisema tuwe na semina, yuko. Si kila kitu yeye ni kupinga pinga tu. Kwa nini? Bado hajachongwa, hajawa raia wa ufalme, ni mkimbizi ndani ya kanisa. Kama umekaa karibu na mtu hapo, muulize kaswali, wewe ni raia wa ufalme wa Mungu au ni mkimbizi? Anasemaje, ni raia au ni mkimbizi? Raia wa ufalme. Kwa hiyo tunaamini mambo ya kiroho yataenda sawa sawa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana siku moja nikamwambia, tulikuwa kwenye semina ya wachungaji, nikasema mchungaji, ukitaka kujua kwenye baraza lako la wazee, simwambie unaenda wapi. Asema hayo mambo sijayazoea, hayo mambo yana wenyewe. Sasa wewe unaitwa ulikubalije cheo cha uzee? Ukisoma Yakobo anasema kama kwenu kumetokea mtu mdhaifu na mgonjwa amezidiwa, na waitwe wazee wafanye nini? Wamuombee, na wakiomba kwa bidii yule mgonjwa atafunguliwa na kupona. Leo wazee wetu ukiwaambia kuna mgonjwa hapo, nafikiri sasa ufike wakati wachungaji tuchukue nafasi zetu. Pepo likilipuka ni kuita wazee, wazee tenda hii. Hamuendi nyumbani mpaka huyu amefunguliwa. Mchungaji unawaambia funga mlango asitoke mzee hapo. Pambana na hilo pepo mpaka litoke. Pambana na hayo maombezi mpaka yatoke. Lakini unashangaa ukiwaambia pepo limelipuka, wazee njoo, utasikia hayo mambo ya vikundi. Sisi tulichagua vikundi kwa wazee wetu wa kanisa. Na bahati mbaya wakati mwingine tunawaweka watu kwenye nafasi bila kuambia majukumu. Unajua watu hawajui majukumu ya mzee wa kanisa, wanafikiri ni kuhesabu sadaka, wanafikiri ni nini. Hiyo ni kitu kidogo mno cha kuhesabu sadaka. Hata Mkristo wa kawaida anaweza. Kwani kuna Mkristo hana mate ya kuramba vidole? Na mpaka wako Wakristo ambao sio mzee sio nani, lakini ana nafasi kubwa kanisani. Kwa nini? Anafanya majukumu ambayo ilikuwa yafanywa na wazee. Amen. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama leo tumebahatika kuwa na baadhi ya wazee hapa wanawakilisha wazee wenzao ambao ni wazee makanisani. Punga mikono. Ah, kumbe wapo. Okay. Ah, safi sana. Mnalionaje baraza la wenzenu mliowacha kule? Kwa mwezi huwa mnakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kama wazee mara ngapi? Eh? Siku moja. Hata siku moja. Alafu ni wazee wa kanisa. Macho ya mchungaji, wasaidizi wanaomsaidia mchungaji.
Hawana maombi, hawana nini. Hivi unategemea nini? Unajua kanisa sio chama cha siasa. Kanisa tofauti na vyama vya siasa. Unajua vyama vya siasa unaweza ukafanya cheo chochote kwa unafiki. Maadamu unapata mkate unaweka mkinywani. Hivi unajua kwenye siasa kuna watu wengine ni wana CCM moyoni Chadema. Kuna wengine wako Chadema moyoni CCM. Yaani ukimuuliza mbona umeweka bendera ya CCM hapa, anasema ili serikali iniheshimu, kwa hiyo nimeweka hapa, ila mimi moyoni Chadema. Unamkuta mwingine naye kaweka ya Chadema moyoni CCM, ili tu apate mkate wa kila siku, asisumbuliwe, apate chochote. Hasa kisiasa unaweza ukafanya kinafiki, lakini kiroho hutakiwi kuwa mnafiki. Unatakiwa yale unayoyaishi ndani ndio uyatumikie kwa moyo wote. Haleluya. Wengi makanisa ya nyumbani yamekufa, hayapo. Kwa nini? Kwa sababu wale waumini wa lile kanisa la nyumbani hawajachongwa bado kuwa mabanzi. Unapataje kanisa? Nenda familia nyingi hawana ibada, nenda familia nyingi hawana maombi. Wewe lakini kwenye nyimbo tunaimba ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Wakati nyumbani kumekufa, unashangaa watu ikifika Jumapili ndio Biblia zinatafutwa. Ndio kila mmoja anauliza Biblia yangu, Biblia. Yaani humu tukiwa humu, mlisoma neno gani kwenye familia yenu? Mliombea mambo gani? Hakuna cha ibada. Haya, juzi ile iliyopita mlisoma neno gani? Mliombea nini? Hora. Haya, ule mwina, yani hamuna cha ibada mle kanisani. Na unajua kwa nini? Ni kwa sababu ibada haifanyiki. Watu wengi kwenye familia hawaaminiani. Unayemgusa unasema hey, huyu hey, huyu hey. Wakati mwingine unaanzia mpaka kwako mwenyewe na mimi hey. Yaani mmejirudisha mbinguni kabla Yesu hajarudi. Kuna mmoja unayemwamini kwenye familia yako kiasi kwamba akichelewa kurudi nyumbani huwa unajiulizaga swali, sijui ametwaliwa, sijui ameenda. Unakuta asilimia kubwa unamwazia mabaya tu. Kachelewa huyu, utakuwa michepuko huyu. Kachelewa huyu, malaya wake tu. Kachelewa huyu. Yaani huamini kama huyu mtu Yesu anaweza kumtwaa, Yesu anaweza kumchukua. Yaani mule mule ndani hamwaminiani. Kwa hiyo lile kanisa la nyumbani limekufa kabisa. Ndio maana ibada hazipo. Ndio maana kila kitu hamna. Ndio maana kila kitu, fujo zote zinaendelea. Watu wakiwa kanisani huku ni wapole, ni wastaarabu. Na sijui nani aliweka hii theolojia kwenye maisha ya watu. Wanafikiri Mungu anaishi hapa kanisani. Wakiwa hapa ndani ni wapole, ni wastaarabu. Hata ukimwambia simama anasimama, piga magoti atapiga, makofi sadaka hizo. Wakiwa hapa watu ni wapole kweli kweli. Lakini waambie tuenende kwa amani ya Bwana, wakifika kwenye geti la kanisa wanapumua, wanasema Yesu umetutesa humo, umetupigisha. Huyu aliyekuwa mstaarabu, hodi, watoto wako tumekuja, tuna shida. Yaani anajieleza, mkimpa kuomba mpaka mnasahau, kwa sababu yeye mwenyewe muombaji anaenda ukutani, anaegamea namna hii, alafu anaanza kusimulia, ndio anaomba hivyo. Anasema unajua angalau tambulia watu. Akasema ukija siku za katikati tunajikianganya, tunajichanganya siku za katikati, sijui kama utakuta mtu. Uje Juma. Sasa huyu mama anasema uje Jumapili. Tukamuuliza mama, aje Jumapili ya watu gani? Kwa sababu sisi sasa hivi tuko tunamalizia Jumamosi, wenzetu ndio kuna kucha Jumamosi. Tutakuwa tunaingia Jumapili, wenzetu ndio wanamalizia Jumamosi. Ndio maana wa Amerika kipindi kile uzushi ulizusha kwamba 2000 na 2000 itakuwa mwisho wa dunia. Wamarekani walitega makamera yao huku mashariki kwamba tukiona Mungu ameanza kuhukumu kule, kabla hajafika huku sisi tuwe tumetubu mpaka dhambi za mwisho, ili wa Amerika wote twende mbinguni. Walifikiri Mungu atakuja kwa jiografia, kwamba atakuwa anahukumu kwa masaa. Walipoona huku watu wanashangilia mwaka mpya, wakasema ameahirisha Mungu, kwa hiyo wakaendelea. Walifikiri Mungu yupo kijiografia zaidi, lakini kumbe saa usiozani. Biblia inasema mwana wa Adamu yuaja. Haleluya. Kwa hiyo huyu mama anaonyesha kwamba kwenye familia Ibada zimekufa, makanisa yamekufa kwa sababu washiriki wa hayo makanisa yale ya nyumbani wamekufa. Mambo ya kiroho hayapo. Utisho wa Mungu kwenye familia haupo. Ndio maana fujo nyingi zinafanyika kwenye familia kwa sababu wale walioko kule kwenye familia hawajui kama Mungu yupo katikati yao. Ndio maana watu wanagombana, ndio maana watu fujo zinatokea, ndio maana watu upendo umeisha, ndio maana watu wanafanyana vituko vya kila namna kule. Lakini wakija humu kanisani wapore, wastaarabu. Mama mmoja alifanya kituko kidogo. Mume wake alipowahi kuja kanisani, yeye akabaki nyumbani. Si unajuaga Waafrika, sijui Waafrika wengi kanisani kila mmoja anakuja kivyake. Unaweza kumuuliza mama, umefika kanisani, mume wako? Sasa sijui, ila nilimwacha kama sijui kama alikuwa anaoga hivi, sijui anakuja. Yaani mama hana uhakika. Kama ni baba ametangulia, unamuuliza mama, anasema nilimuona kama alikuwa, nilimwacha kama anaenda bafuni, sijui kama anaoga anakuja. Yaani kila mmoja anakuja kivyake vyake. Sasa baba akatangulia kanisani, alikuwa kiongozi kanisani. Mama kule nyuma akasema, hivi huyu mume wangu mbona kule kanisani ni mpole sana, mstaarabu sana, huku nyumbani naishi kama vile Boko Haramu, Al-Shababu, katili, mangumi, mateke, lakini kule nyumbani, kule kanisani ni mstaarabu. Akasema sasa nitakachofanya ni hiki, leo naona bora sisi tuhamie kanisani tukaishi mule. Akakodisha gari la kubeba mizigo, pakia sofa, makabati, vyombo, kila kitu pakia. Akawaambia twende kanisani. Wenye gari hawakatagi tenda, wakaja na gari kanisani. Akaomba vijana wakapakua makochi, peleka. Yanakuja makochi humu na nini. Mchungaji akafikiri huyu mama amejitolea, familia hii wamejitolea makochi, sofa. Si unajuaga wachungaji tukipata watu wanaojitolea unapiga hallelujah, oh hallelujah. Unaanza kushandaraizi hata bila Roho Mtakatifu. Wanakuja, mchungaji anasimama anaelekeza, hayo yakayo, weka hapa. Alifikiri wamejitolea yatapigwa mnada ili kuimarisha mfuko wa kanisa. Hasa baba ameshituka, yale makochi si ya kwangu hayo, mbona kama makochi kama yangu, alafu mama fulani kuna nini? Amepigwa na butwa. Mchungaji akasema mpe maiki mama aseme kidogo. Alifikiri anataka kusema sisi na familia yetu tumejitolea makochi, tumeleta sadaka kwa Bwana. Mchungaji amekaa standby ili afike aanze maombi. Akakuta mama anasema, mchungaji samahani, kuanzia leo mimi na familia yangu tutaishi hapa, tutakuwa tunakaa hapa kwa sababu mume wangu akiwa hapa kanisani ni mpole, ni mstaarabu, ni mtu wa watu. Nimeona bora niishi na huyu mume wangu wa humu kanisani kuliko wa kule nyumbani. Kwa hiyo kuanzia leo hapo wanapoimbia kwaya ndio sebuleni kwetu, huko madhabahuni ndio chumbani kwetu. Kwa hiyo mchungaji, hatuzuii ibada. Ibada zenu ziendelee kama kawaida. Yaani kila kitu kiendelee isipokuwa sisi na sisi tutaishi hapa. Kwa hiyo mtakuwa mnatukuta humu, mazoezi kila kitu humu, lakini sisi tutaishi hapa. Mchungaji akasema, what? Mbona hatukuelewi? Akasema ndio hivyo mchungaji. Sasa usiniulize nini kimeendelea, lakini nilichotaka kusema, kilichofanya huyu mama akakusanya makochi na masofa kuja kanisani ni kwa sababu tabia ya mume wake akiwa kanisani ni Mkristo vizuri, lakini akiwa kule nyumbani ni banzi. Kule nyumbani haeleweki. Kwa hiyo kanisa la nyumbani halina amani. Ndio maana nimesema wewe uliyekuja hapa unatakiwa kujua ya kwamba una makanisa matatu. Kama hutachongwa na kuwa furniture, haya makanisa matatu yatateseka. Hili litateseka, la nyumbani litateseka, la moyoni litateseka. Maana Biblia inasema mwenye dhambi hana raha. Maana yake kule moyoni kama hakujatengenezeka hutakuwa na amani. Ndio maana tunatamani ukimpa Yesu Kristo maisha yako wewe, ni faida yako kuanzia moyoni pale kwenye familia mpaka hili kanisa litanufaika na mabadiliko yako. Makanisa matatu yatapata raha.
Lakini sasa hivi makanisa matatu yanateseka. Hili lenyewe linateseka na wewe. Amen. Tunakumbuka juzi nilisema kuna vifo, mtu kikitokea kifo unawasikia wachungaji wanasema kifo cha marehemu ni pengo, kifo cha marehemu ni pengo. Hivi mnayaelewa mapengo tunayosema? Mapengo mengine ni siri ya mchungaji na kitabu cha katibu. Nyie mnasema amesema pengo inaonyesha alikuwa tegemeo, alikuwa msaada mkubwa. Amuna, wengine ni pengo kwa sababu akiwa hai wakati wa harambee alisema nitachangia mifuko 500, nondo 6, sijui nitatolea jitolea kwa ajili ya kwaya, sijui nitajitolea. Watu ame ubarikiwe. Tunafikiri mtu anajitolea, kumbe anatafuta kiki, kumbe anataka julikane kwamba na yeye yupo kanisani. Anajitamkia tu vitu wakati uwezo wa kutoa hana. Alafu huyo mtu anakufa, hajatuachia pengo. Maana watu wengi wanapenda kutafuta kiki kanisani. 5,000, elfu nini? Wengine hata kwenye ile minada ile 5,000, 10,000, mnampa. Mnamwimbia na kawimbo chochea chochea karama. Mnaifahamu karama yake? Hiyo karama mnayotaka ichochee, mnaifahamu? Kumbe ye tapeli, mnasema achochee karama yake ya utapeli. Anaondoka na vitu vya kanisa kulipa, anaondoka nayo. Lipa Jumapili ijayo, Jumapili ijayo. Yaani siku hizi tuna matapeli wastaarabu. Wanalipia kanisa, huku tunawapigia na makofi, huku tunawashangilia. Ndio maana juzi kati nimesema ufike mahali wachungaji tuwatafute makatibu wa kanisa, waorozeshe wadaiwa sugu. Iwepo siku ya kuwatumbua. Kama Magufuli anatumbua wezi kule, na sisi tutumbue wezi wa kanisani. Washangae tu siku moja tumewafanyia surprise. Majina yanatajwa. Fulani, naam, njoo. Fulani, mbele. Fulani afikirie kuna kikao, wananipa cheo. Akifika mbele mnamkabidhi maiki. Wewe tunakudai mananasi ulichukua kwenye monada. Hebu liambie kanisa, uliwaibia au ilikuwaje? Nga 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 nga, sema. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Msio na madeni, haleluya. Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye makaburi wachungaji tunasema kifo chake ni pengo. Sio pengo kwamba alikuwa msaada, pengo ametuachia budget isiyolipika. Sijui siku hizi tuwe na makaratasi yenye muhuri wa polisi, ili mtu akisema la 5,000 muandike humo kwenye karatasi humo, 100,000 muandike humo. Siku kishindwa kulipa tunapeleka karatasi polisi, hawa ndio wezi wa kanisani, tunaomba mtutafutie. Hatukirest in peace, ndugu zako walipe deni. Sisi tuliliingiza kwenye budget. Haleluya. Nasikia wengine huko wanasema ndugu, hicho sasa sio kiroho. Kwa hiyo kiroho ni kututapeli. Kwa hiyo kiroho ni kuweka nadhiri bila kuiondoa. Hicho ndio kiroho. Paulo anasema hata sheria iliwekwa kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Yaani ukiona sheria imewekwa, wapo wavunja sheria, ndio maana imetungwa sheria. Sasa kama siku hizi watu mnatutapeli kanisani, mnaahidi hamtoi, mnachukua vitu vya mnada mnaondoka navyo. Hata watu ambao wangetaka kununua kwa urahisi wangechukua. Wewe umekiwahi juu kwa juu, kumbe huna mpango wa kununua, unaamua kuondoka nacho tu, huripi. Amen. Kwa hiyo kanisa la nyumbani linakuwa na uhai ikiwa hawa wanaosali kwenye hilo kanisa, hawa wana familia wamechongwa kutoka kuwa mabanzi wamekuwa furniture. Lakini sasa kama ndani mmekuwa mabanzi, wewe fikiria, baba banzi ameoa mama banzi, wanazaa vitoto vibanzi, Vitoto navyo vinakuja kuoa tubanzi, tujukuu tunazaliwa tubanzi, yani kana kwa kaukoo kama banzi. Muka kaingia sha. Yani wanaogopana, utafikiri wote ni majambazi, wanaishi chumba kimoja. Kila mmoja amwamini mwenzake. Nilisema nimalize kwa maneno hayo. Nilihubiri miaka 20 iliyopita hivi. Ilikuwa kama maneno ya unabii hivi. Nikawaambia Wakristo, tunawaambia mumpe Yesu Kristo maisha yenu kwa sababu tunajua miaka inakuja ambapo watu wataligeuza jina la Yesu kuwa sakosi, wataligeuza jina la Yesu kuwa mtaji, wataligeuza jina la Yesu kuwa biashara. Haya maombi leo mnafanyiwa bure, ipo miaka watu mtalipia. Watu hawakunielewa, yani nikaona kama vile napigia mbuzi magita. Juzi juzi mtu mmoja alinipigia akasema, mchungaji, kuna maneno iliyopita tulikupuuza tukakudharau, ila yametokea. Kwenye huduma moja ili waniombee. Kwanza kuna secretary yuko mlangoni. Muone mtu umalizane kwanza na huyo. Oh, nimetuulizi usafi umejipangaje? Mtumishi wa na matatizo na tunajua unayo, lakini umejipangaje?